Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambapo kulikuwa na baraza tano zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe, maana mara kwa mara malaika alishuka majini nyakati fulani na kuyatibua. Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati anapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako ukatembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Nataka uone kile ambacho huyu jamaa alikuwa anangojea. Amekaa pale kando ya lile bwawa, anangoja kwamba maji yatatibuliwa, atumbukizwe ndani aweze kupona. Kwa hiyo matumaini yake yalikuwa ni kwamba siku moja tu kuna mtu ambaye ataweza kunisukuma, maana alikuwa analala pale kwa mkeka wake, kumaanisha hakuwa na uwezo yeye mwenyewe kujiingiza ndani ya hayo maji, lakini alikuwa na matumaini, ipo siku mtu atakuja mtumbukize ndani ya kile kidimbwi cha maji na aweze kupona. Hadi Yesu alipokuja, na Yesu anamuuliza, "Jamani, unataka kupona?" Huyu anaangalia Yesu, anaona shida ile ambayo imefanya hajapona. Kati aliona Yesu, aliona ni nini ambacho kimefanya hajapona. Kati aliona huyu mtu ambaye ananiuliza, akamwambia, hakumwambia kama anataka kupona. Kitu alimjibu ni kwamba sijapata mtu wa kunisukuma ndani ya hicho kidimbwi. Unajua, ningepata mtu ningekuwa nishapona. Kwa hivyo, yani anajaribu kumwambia, "Manze, kama unataka kunisaidia, we ni push niingie kwa hiyo kitu, mimi nitaweza kupona." Lakini Yesu alifanya kazi ya huyu jamaa kwa rahisi sana. Alimwambia, "Amka ukatembea." Huyu jamaa akaamka kweli na akaenda. Sijui kama umewahi fikishwa mwisho na hali yako. Sijui kama umewahi kosa matumaini kabisa na unashindwa itakuwa namna gani. Hata hivyo unaendelea tu kung'ang'ana. Napenda huyu jamaa kwa sababu kwa miaka 38 anangoja tu, yuko pale anangoja tu, 38 years anangoja tu. Najua iko siku moja. Nadhani hata alikuwa anajiambia, labda kuna siku moja watakuja, mtu mmoja atakuwa anataka kuingizwa, alafu mimi kwa sababu nakaa hapa karibu nitasukumwa na kibahati niingie niweze kupona. Usiweke macho yako kwa nguvu zako na nguvu za binadamu. Huyu jamaa alikuwa anangoja mtu ambaye atakuja amsaidie aingie pale kwa maji, hadi wakati ambapo Yesu amekuja na Yesu akamwambia, "Pona." Kama binadamu, lazima tuangalie zaidi ya nguvu zetu. Lazima tuangalie zaidi ya mipango ambayo tunaona ndio ya kawaida. Kawaida watu kupona ilikuwa ni waingie ndani ya hicho kidimbwi, lakini Yesu anamponya kwa njia ambayo si ya kawaida. Wakati Yesu anaingilia jambo, mambo hayaendi kama kawaida. Wakati Mungu anaweka, anajitokeza mahali ambapo kuna jambo ambalo linataka kutatuliwa, halitatuliwi kwa njia ya kawaida, linatatuliwa kwa njia ya kipekee, kwa sababu huyu ni Yesu. Huyu ni mwana wa Mungu. Wakati amefika pale, huyu jamaa alipona, hata hakuhitaji kuwekwa ndani ya yale maji. Na ukiendelea kusoma baadaye, Yesu alikutana na huyu jamaa baadaye tu, yani hata hakuwa anajua ni nini, hata hakuwa anakumbuka kwamba huyu ni Yesu. Hakuwa anajua hiyo story. Inaweza Yesu atakupata, Mungu atakupata wakati ambapo hautarajii kwamba anakuja. Na tumeambiwa kwamba kulikuwa na watu wengi pale wako na magonjwa tofauti, waliopooza, wenye kifafa, walemavu, magonjwa yote walikuwa wanakuja pale. Lakini Yesu alimuona huyu tu na ndiye ambaye alimponya. Wakati Yesu anataka kukuponya, wakati Mungu amekuchagua ni wewe, ndio mimi hukuambia kila siku. Wakati Mungu amekuchagua, hatujasikia mahali ati wanafunzi wa Yesu wakamwambia ati kwamba, "Ona huyu amekaa hapa miaka yote." Hatujaambiwa kwamba jamaa wa huyu mtu wakamwambia, "Oh Yesu, njoo, huyu ndio wetu, mwangalie." Yesu alimuona mwenyewe. Mungu akitaka kukubariki, siku yako itafika. Atakutoa katikati ya umati, mtakuwa nyinyi wote kwa situation moja, lakini wewe tu utachaguliwa, utatolewa pale na kwa njia ambayo haukutarajia.
Utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa na shida ulionayo, utapewa nguvu mpya kwa njia ambayo hukuwa unatarajia kabisa. Maandiko yanatuambia kwamba mipango yetu ambayo tunapanga bila Mwenyezi Mungu kuidhinisha, tunafanya kazi bure. Tukisoma katika ni Zaburi ya 127 ambayo inasema Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Mwenyezi Mungu asipoenda na wewe katika mipango yako, jamani, utapanga sana. Miaka 38 ni michache. Utashinda ukipanga, utashinda ukiamka asubuhi unaenda kukaa pale kando ya hicho kidimbwi, unangoja kwamba binadamu atakuja akusukume hadi siku ambayo Mungu atakuja pale. Muweke Mungu mbele. Wakati huyu jamaa alikubali na akaanza kuzungumza na Yesu, Yesu akaja kwake akamtambua, na huyu akazungumza na yeye, na huyu akamwambia vile alivyo, anapona mara moja. Naomba kwamba leo hii Mungu na ashuke katika hali yako wakati ambapo hautarajii, wakati ambapo huoni vile ambavyo mtu tu ambaye amesimama hata hapo atakupatia uponyaji. Mungu aje katika hali yako namna hiyo, kwamba bila wewe kutarajia, Mungu akutambue, akuone, akuinue, akutendee yaliyo mema, akujibu ombi lako, akuponye kutokana na hali ambayo unang'ang'ana nayo. Mwenyezi Mungu natembee na wewe siku ya leo, usikate tamaa. Mungu atakuona katika hali yako na Mungu atakuinua na atakuponya na hali yako.